Mwanaume ameumbwa na Mungu, akiona mke wake akiwa naked,
Between the two legs here, there is a lot of sugar.
Natural instinct yake zinamwambia kimbilie, mweke kwa kitanda, toa your penis,
Nataka nikuingize ndani.
Ingia, mwaga, lala. Kitu ingine, muwe mnazungumza wakati mnafanyana.
So I focus on this.
Just a kiss. Just
Hii mambo ya kunyamaziana. What is the problem? Can you communicate?
Oh yeah.
Unasikiaje? Ili mama akwambie hapo hapo. Toa toa kidogo.
Miji hapana.
Ingiza kidogo.
Miji hapa.
Welcome everyone for today video. Na video ya kwanza inahusu sex.
One of the reasons why men do not satisfy their wives in bed
Sema, toboa, toboa.
is lack of knowledge.
Kichwa imeharibika.
The reason why women don't satisfy their husband in bed is through excuses. Niko na back pain. Niko na nail pain.
Jesus Christ.
Niko na hair pain. Another thing of a man is because naturally men obey their natural desires.
Oh yeah.
Mwanaume ameumbwa na Mungu, akiona mke wake akiwa naked,
Between the two legs here, there is a lot of sugar.
Natural instinct yake zinamwambia kimbilie, mweke kwa kitanda, toa toa your penis,
Nataka nikuingize ndani.
Ingia, mwaga, lala. Hapana, don't obey those natural things. Prepare her.
Oh yeah.
Reason why husbands don't satisfy is because of emergency. Wanakuanga na emergency mentality. And there is no emergency in sex.
Twende pole pole.
No, don't, usikuwe na haraka.
Oh yeah.
Mko hapo masaa mingi. Hiyo haraka, my dear, iishe kutoka leo.
Oh yeah.
Prepare your wife, communicate. Kitu ingine, muwe mnazungumza wakati mnafanyana.
So I focus on this.
Just a kiss. Just
Hii mambo ya kunyamaziana. What is the problem? Can you communicate?
Oh yeah.
Unasikiaje? Ili mama akwambie hapo hapo. Toa toa kidogo.
Miji hapana.
Ingiza kidogo.
Miji hapa.
Nilalie. There should be all that talk. Na mnaongea pole pole. Na ndiposa tunasema kama kitanda yenu iko na makelele, tafuteni fundi aifasten na miti kabisa. Tafuta fundi wa mbao. Akuje na mbao ashike hii mguu, ipigwe mbao pande hii pande hii. Bed isifanye nini? Isitingike. A husband should never concentrate with the four corners of the bed. Usikuwe carried by the excitement of your wife.
Oh yeah.
Utakam haraka. What you do, una distract the mind. Unaenda kwa, mko tu kwa tuatua.
Jikoni twatwa, kwa kiti twatwa.
Unaenda kwa ofisi, unakuorosa some workers. Tu kwa tuatua. Ukisikia kanduthi unapelekana nao mpaka kanaenda.
Twende party kwa nduthi, party na nduthi.
Ukisikia gari ingine inapita hivyo, keep distracting the mind so that ujipatie muda mama wa
Amefika.
Mnasikia wazee?
Oh yes.
So don't concentrate with your excitement.
Oh yeah.
Another thing, when a man feels like ejaculating, stay 1 minute inside, uko inside the vagina, lakini usimove. But continue romancing your wife so that you lower your excitement. Uko ndani ya Joywell.
Naomba unisikilie, uniweke ndani.
Uko ndani, usitoke.
Between the two legs here, there is a lot of sugar.
Saa zingine unaweza toka, lakini unaona ukitoka excitement ya mama itaenda chini. You can stay inside, then use your hand, the right hand. And it is in the Bible. In the book of Songs of Solomon 2 verse 6, the Bible says, the husband should put his hand under the head, while the right hand embraces the clit.
Our next and last video ni ya Daniel Mugogo.
Mwanamke kwa nini aliambiwa kutii, hakuambiwa kupenda?
Sema.
Kwa nini mwanamume hakuambiwa kutii, aliambiwa kupenda?
Toboa, toboa.
Sasa wanafalsafa wa mambo haya na wanasaikolojia wanasema moja ya kitu ambacho ni tatizo kwa mwanaume ni kumaintain upendo.
Mwanaume na mwanamke wanapoanzisha mahusiano, si mwanaume ndo anamtafuta mwenzake?
Oh yes.
Wanasema mwanaume akipenda mwanamke anakuwa na upendo 100%.
I love you. I love you.
Mwanamke anakuwa wakati huo na upendo 0%.
Sikutamani ngo.
Ndio maana mara ya kwanza anakushituka. Ndio maana mwanaume ukiwa na haraka unaweza ukamkosa, kwa sababu kweli umemkuta yuko zero.
Never, never, never give up.
Kwa hiyo unajieleza hapo.
Ke kolongolo mnyanya mkipenda ripa kutuma pengo. Kitukua Idrisi Maro sundwa laini na bongo mumia mjukuu sub chief.
Unamwaga sera. Unajieleza.
Kama shabiki wananiita chokora panto my on the beat, fundi wa mitambo chwele mpaka kandui mzima.
Inapanda, sisi kwetu tunasema ba, yani kama ulikuwa una charge simu, kuna kanani kamoja kanaongezeka.
Oh yeah.
Oh, ukijieleza mwanamke kutoka zero anaongeza moja. Sema okay, ngoja na unipe muda. Alafu ukiondoka nasema yani niolewe na huyu mimi. Kale kasilimia kamoja kanasema anyway, ngoja tuone. Nafika nyumbani nafikiria, anaongeza mbili. Atakaka anaongeza tatu.
Allah. Allah.
Napanda, unaweza ukakutana naye zikiwa zimefika 10 asilimia. Unasema vipi ombi langu? Bado. Lakini nitakupa jibu punde. Asilimia zinapanda kidogo. Umemtoa out, mkaenda kula chakula hotelini, mnapokula pale chakula, anakula kuku, asilimia zinapanda. Anapokunywa kasoda zinaendelea.
Hey! Ah.
Unamwaga kwenda nyumbani kwamba uchukue boda, uchukue nini, mwanaume unajikakamua, unampa 2000.
You will end up in McDonald's.
Wakati boda ni shilingi 200. Lakini umempa 2000 unasema ya boda, umepandisha asilimia zinaenda mpaka 50.
Oh yeah.
Anaanza kusema huyu nafikiri yuko serious.
Oh yeah.
Kwa hiyo baadaye unamtoa na nini, unamnunulia tugauni, unampa na pesa, anasuka tutunywele, una saruni, unamletea vizawadi zawadi, unapandisha asilimia zinaenda 70. Unaenda unakuta mwanzoni wewe ndio ulikuwa unamsalimia asubuhi. Sasa asilimia zimepanda, ana umeamkaje? Usiku mwema, habari ya mchana.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Yani asilimia zimepanda.
Oh yeah.
Yani nani? Kwa mwisho unajikuta yani amepandisha kiasi kwamba mpaka hataki kukuona na msichana mwingine. Unasema unanisemesha alafu kumbe na wengine. Hapana, yule nilikuwa namsalimia. Salimia gani ile mlikuwa mko karibu? Unajua asilimia zimeshafika 90 tayari.
Oh yeah.
Zimeshapanda, kawivu kamaanza. Yaani ameanza kunani? Mwisho anaamua tu kufikisha 100, anakukubali. Na wenzetu akisha kukubali anaanza kuimaintain ile asilimia 100.